Leo Muguna amekuja kwa show, umepiga hadi sweta ya white.
So una ujinga. I don't even know how to behave today, eh? Sijui itakuwa show ama itakuwa date.
Hadi leo uko clear, si kama kila siku.
Wacha ufala.
Amebuy phone.
Ai, ni noma nakwambia, unaletaga mashida huku kwa show.
Si rahisi. Finally, we have you on the show. Karibu sana.
Asante.
Welcome back to the Baller Touchline Show. This is the third episode. We are very excited today. Today we have a very, very, very special person on the show. We've been mentioning him since day one, and I don't know how this show will end up, but let's see how it goes. So I'm your girl, Stella Mwangi, but you can call me Stace. I have my guys, Tom Adwar and Bwana Yarukia. Mko aje leo?
Welcome. Tuko poa sana. Ready for the show. Ready for the show.
And not a date, eh?
I'm pretty much sure I know how this show will end, but let's just get going.
Okay, and our guest today is one of the most celebrated midfielders in Kenya. He is making history, and he's one of the top. Actually, we can say he's the best at the moment. Kenneth Muguna, karibu sana kwa show.
Asante sana.
Tunataka utuambie kidogo Kenneth Muguna ni nani?
Na umejua introduction ya wachezaji haikuangi long. Because definitely Kenneth Muguna ni mchezaji. I started playing pale Kisumu. Hapo ndio nimesomea, nimecheza youth level yangu, career yangu ya nini ya youth hapo Kisumu. Then nikaanza na Western Stima, hiyo ni top flight football. Then nikaenda Gor, then from Gor nikaenda Tirana, then now again niko Gor Mahia. So that's a brief history of who is Kenneth Muguna.
And you have a beautiful smile.
Asante.
Yeah. Hata tujafika kwa off pitch, wewe ushafika kwa off pitch.
No, you have to appreciate when something is good, you have to appreciate.
Aisha.
Sawa. Tom Adwar, take us through the off on pitch.
On pitch, mimi hata sijui Muguna nitamuuliza nini juu like najua kila kitu about Muguna except venye alienda FK Tirana, like, but since we are here to do the show and we have to do it for our fans, I'll go ahead and ask Muguna atuambie kwa journey yake, journey yako yote Muguna, unaweza sema the most challenging club ilikuwa gani?
Naweza sema niko lucky sana because ukiangalia club zote nimekuwa nikicheza, na nikicheza namaanisha like nimekuwa important player kwa club zote nimekuwa nikicheza, so hiyo at least imenisaidia because ukiangalianga challenge kubwa kwa mchezaji huwa ni kama party play time kwa nini kwa club yenye yuko.
Right.
So naweza sema nimeenjoy time yangu kwa club zote zenye nimekuwa, so si find any challenge in any club yenye nime represent.
Okay. Amidst all the playtime which quality yako hakuna venye mtu atakuweka nje except kama uko na injury. Hatuwezi, mimi najua kuna time unasikia ni kama wewe mchezaji unasikia ni kama form yako imeenda ime deepen. So we through all career yako hakuna place ulikuwa una feel ni kama form yako ime deepen ama kitu kama hiyo?
Form naweza sema not really, but kuna times mnakuwa na, umejua kuna ups and downs.
Right.
Like kuna time vitu haziwork, but at the end of the day hiyo saa inakuja with the mental part of the game, so unakuwa too calm, then una trust on your capabilities because ni kitu umekuwa ukifanya before, so una understand two situation that this is the moment, we are in a low and
Right.
with time maybe uta overcome again and you'll get back to the same person you are. So naweza sema that part huwa mostly mentally tu ndio lazima ukuwe uko strong, then uta enjoy hii career yetu.
Right.
Let me interject.
Yeah.
Let me ask a question, eh?
We umecheza outside of Kenya and maybe you still have a dream of playing outside of Kenya. But right now, games zote zinaonyeshwa kwa Star Times, which is not available outside of Kenya. How is that affecting or hurting your career? Na pia players wengine wenye wako Kenya.
I think with SuperSport ilikuwa poa, but also with Star Times at least tunapata hiyo airplay, of which pia ni great for us. But remember, si a matter of kupata hiyo airplay ya maybe unaonyeshwa all over the world. Ni a matter of performance. Unajua ukiperform, even if there's no media coverage, I think definitely uta trend. It doesn't need to game ikuwe broadcasted ama isikue, but it lies down to you as a player. You have to perform, and when you perform, it doesn't matter. You'll definitely get a good place.
So in short, unasema the Star Times thing has no limitations at all. Inategemea wewe kama mchezaji what input unaweka kwa job yako.
Of course, it's great. It's great because unakuwa unaonekana kwa TV, but at the same time, also lazima pia represent quality yako.
Right.
So it's not just a matter of kuwa pia kwa television. You also have to give the viewers something. Maybe mtu anaona maybe anaweza kuwa interested to work with you, ama mtu anaona maybe anaweza kuwa interested to take you somewhere else. So it's not just a matter of kuonekana kwa TV.
Right. Bwana Rukia?
Muguna, niko na swali mbili tricky.
Yeah.
So nikuulize hii swali. Like mi nikiwa mdogo nikicheza ball, dream yangu ilikuwa kucheza top flight, which is KPL, unaona? Now ita Kenya venye we uko Muguna, venye Gor ukisikia huku unasikia kwa manews, Gor sijui airport wamelala, Gor sijui wanachangisha, Gor sijui hawajalipa wamestrike. Wewe kama mchezaji una feel hiyo situation inafaa kukua?
Of course, for a professional football, I feel haifai kuwa, but ukiangalia I'm just a player. Kuna vitu zingine ziko out of hand. Kuna vitu zingine siwezi control. Maybe something like hizo traveling issues. I think hizo ni parts za management could deal with. As for me, lazima ni remain professional, ni make sure that na give 100% to the club, because ukiangalia mostly mafans wakikuja ground wataki kujua issues zenye ziko behind the scenes. So hizo ni issues ziko within my nini, out of my control, so siwezi comment about it.
So no matter the challenges, you'll still perform and give 100%.
Yeah, no matter the challenges, you just have to find a way to perform, because at the end of the day, it's your career, and it's you who will benefit at the end of your career.
Okay, nataka niko na another question which sincerely to me sitaki ikuwe ni kama okay ilitoka from the Gor Mahia captain that this is and this and this, but kwa KPL, mi nimecheza KPL, kulikuwa na accusations, sorry, kulikuwa na accusations that KPL kuna match fixing. From your side, do you think that is true?
I don't know, because sijakuwa involved ama sijakuwa na mtu mwenye amekuwa involved in a match fixing, but mi pia I've just been reading from the internet like you guys.
Right.
Like last year, I think some players were nini, walikuwa banned, I think, by FIFA.
Right.
Yeah, so on my side, I think teammates wenye nimecheza nao, nobody has ever been a victim of match fixing, and also me myself have never been involved in those allegations.
Right.
So I'm not in a position maybe kusema like it's true ama it's not true, because when I say it's true, siko sure.
Right.
Yeah, when I say it's not true again, pia siko sure, because siko involved ama sijui mtu mwenye ako close na mimi mwenye alikuwa kwa hiyo situation.
Yeah.
Yeah.
Kuna uko serious? Unajua hii ni show kama ile ya Miami. Usikuwe serious hivi.
On pitch lazima seriousness iwe, Bwana Rukia.
So okay, Kwa on to another question hapa kwa on pitch. Seeing your career yako imekuwa ikienda on a high, on a high, on a high. Seeing playing against you at in Kisumu, playing with you when we were at Palace, and then whatever happened, happened. Career yako imekuwa ikienda high. What is the secret behind this, apart from the fact that we all know that you're talented?
I think first of all lazima uenjoy career yako, hiyo ni first thing. Before you put in the work, before you do anything, lazima uenjoy kitu unafanya.
Right.
So from the moment una enjoy kitu unafanya, kumaanisha definitely even you'll work hard without realizing, because it's something that ni kitu yani inakufurahisha. Hauview kama job, but unaitake serious. And also discipline, I think pia ni very important, especially kwa football.
Yeah.
Wewe unajua wewe umecheza.
Right.
But nikisema discipline simaanishi like sasa ukue sasa wewe uko tu kwa nyumba nini. Kuna sometimes pia yeah, kuna sometimes unaweza jipea off.
Yeah, of course.
Kila binadamu ako na starehe.
Yeah.
But so pia lazima pia ubalance hizo vitu mbili.
So kama wewe stare yako ni gani?
Mimi starehe yangu mimi nikishashinda game lazima niende tu out tu ni music.
Hiyo utajibu hiyo ilikuwa tu tisa. Utajibu hiyo swali kwa off pitch.
Yeah.
Acha nataka kuuliza the last question kwa on pitch, because kwa on pitch tuko na like 20 minutes, which tuko na 1 minute to go. Apart from you kwa KPL, nipe 5 midfielders wenye wanacheza currently, si wenye walicheza. Wenye we kama ungekuwa coach unasema hao ndo wanaanza midfield yangu, sitaki unipe defense, sitaki unipe full team, nataka unipe midfield.
Wenye wanaanza timu yangu ama the five, wenye I think the five best.
The five, kama unacheza formation yako kama ni 4-3-3, kama ni 4-4-2, the five, kama wawili wataka bench, kama mmoja ataka bench, we nipe list ya 5 midfielders that you deem quality in the KPL.
I think wako wengi yenye five ni number less, but I'll just have to choose five.
Nipe tu 5. Nipe tu 5. Nipe 5, hiyo ingine utanipea list baadaye.
So ningependa wako wote, but I'll choose five. One naweza enda na Mtinda from KCB.
Yeah, namjua.
Yeah, Mtinda from KCB. I think quality yake, I think sijaiona nayo any other midfielder hapa nini KPL, venye ana move ball, movement yake off the ball and on the ball.
Yeah.
And number two, definitely nitaenda na teammate wangu Ernest Wendo. Number three naweza enda na Lawrence, also my former teammate.
Yeah.
Number four naweza enda na Eli Asieche.
Nimengoja hiyo jina.
Nimecheza naye, yeah, nimecheza naye mara moba kama opponents, but the first time tuli have a session national team tuli train pamoja, then niliona how great he is. And number 5, I think Ham.
Hata mimi nilikuwa nangoja hiyo jina.
So number 5 ni Ham.
So Mtinda, KCB, Elias Yeche, ndugu ya Bwana Rukia, Ernest Wendo, Humphrey Mieno,
Ham. Yeah. Seasons ni 5.
and the
Na Lawrence.
Lawrence
fifth ilikuwa Lawi.
Lawrence Juma.
Nakubalishwa kuongeza mwenye mimi nafikiria ni top flight midfielder.
Yako tunajua.
Yeah.
Unajua ni nani?
Seme.
Tuambie basi.
Wacha ndasema kwa off pitch.
I think I'm done with the on pitch, and we could swing into the off pitch and get the player resting if he's about to do that. Ama pia najua akitoka hapa anaweza cheza zile FIFA zake, anapenda kucheza FIFA hadi masaa zake.
So before hata tuingie kwa off pitch, nina swali. Nimesikia ukiitwa Pilo. Kwa nini unaitwa Pilo?
Pilo hiyo ni jina ya mtaa. 'Cause nakumbuka tukiwatch ball pale mtaa hizi ma Champions League nini, I used to like venye nani alikuwa anacheza, Andrea Pirlo. Yeah, so maybe nilikuwa nikienda kwa ground, maybe nataka kucopy maybe vitu alikuwa anafanya nini, venye alikuwa anacheza, the way ako calm under pressure. So then my teammates by then wakaanza tu kuniita hivyo.
Na Alonso,
Sawa sawa. Bwana Yarukia?
unajua jina yake pia anaitwa Alonso.
Hizo acha nitamuuliza baadaye. Bwana Yarukia, swali yako. Hatukusikii?
Muguna,
Yeah.
Ile swali ya kwanza.
off pitch tunakuanga na swali moja ya kwanza. Una date nani?
Sasa hata nikisema hata utamjua.
Haina shida.
But in relationship yangu mostly huwa ni private, so huwa sipendi kuongelea mtu na date 'cause unajua tu once mtu wako ako hapo nje, issues zinaanzanga kwa mob sana.
So kitu natuambia ni kuna mtu,
Yeah, kuna mtu definitely.
na watu walikuwa na hopes wote wawache tu, waseme tu iko tu hivyo ishaenda.
Oh my God, nimekuwa heartbroken live, eh?
Tumalize show, uko heartbroken
So iishe tu sahi. Eh?
Wanasemanga until marriage.
Kwa hivyo ile kwa pilot show, whatever he told us was not correct. You gave me false hopes, eh?
Yeah, no.
Eh?
So mmesikia wote, kuna mtu. Wale watu walikuwa na hopes, wale watu walikuwa wanaitwa Mrs. Muguna wote. Enda badilisha hiyo jina,
Sema niambie tu mimi.
enda badilisha hiyo jina kama ulishaweka kwa ID, enda uchukue ID mpya.
Itabidi ni recover, eh?
Yeah.
Anyway, there's something that we want to find out. Sahi umesema ni vizuri ukimaliza game unakuwa na mambo yako, una relax na vitu kama hizo. Sijui kama unapenda kwenda out, but sometimes kuna makocha wanatumia ama technical bench inatumia that kupunish players. Wana decide that since umeenda dunda umefanya nini na nini, utakuwa punished, maybe utakuwa benched. What do you think about that?
I think first of all, it's not right because first of all, before even being a player, you are a human being. So ndiyo ni career, ni job, and you have to take it serious, but at the same time pia hauwezi drop maybe a normal life venye human being inafaa ishi. So kila mtu ako na starehe zake. Kuna mtu maybe anapenda kwenda out, maybe kuna mtu anapenda kutulia na mabesti ana drinks, maybe kuna mtu yeye anapenda tu hata PlayStation, kuna mtu anapenda kutembea. So kila mtu ako na starehe zake, and I think it should not be something that mtu anakuwa nayo judged ama mtu anakuwa nayo punished according to kitu anafanya kwa ground. But the most important thing is ukifanya at the right time, then I think there's no issue.
Bwana Rukia?
Kaji umesema wewe unapenda, kila mtu anapenda nini kufanya vitu different kwa pitch. Wewe unapenda kufanya nini? Kwa sababu mimi wanasemangaje? Mimi hoja kwa hizi mitaa mida mida.
Yeah.
Pata na mtu kama wewe mahali bana. Kwani hata game moja fungia ama?
Awe juzi nilikuambia hapa, si eti kila mtu anaenda inaitwaje kifaru.
Bana. Siku hizi nimekuwa na standard. Naenda
Oh,
Mi siwezi danganya.
kifaru blend.
Mimi sometimes maybe once in a while maybe mi huendanga out Because maybe hiyo ndio time na find maybe na have time with myself ama with my friends.
Tuenda kifaru.
So if nishamaliza kazi, maybe tumewin trophy, so lazima niende out pia ni extend celebration.
So tukiwa na ambassador wetu akiwapo mtaani na tunataka apata nawe, anaweza pata nawe wapi?
Usiseme ambassador, unajua umesikia amesema nini?
Ambassador.
Until marriage. Kwa hivyo I can still shoot my shot.
Yeah.
Nikikuwa mtaani naweza kupata wapi?
Mi mostly, Tom anajua, mi mostly mi uko kwa nyumba, apart from pitch mi uko kwa nyumba.
Aliniambia ana direction ya kwako, kwa hivyo nitamwambia niambie.
Nikimaliza training. Umekaribishwa ukuje tukule lunch.
Shukran. Umeona kitu nawaambia, niliwaambia nini?
Nini?
Eh? Na kitu moja amesema, ukiwa unapenda kitu lazima give 100% hata ukipata na challenges. Mi bado nda slide, eh? Sita give up hivyo virahisi. So na nataka nikuulize swali.
Umesikia amesema
Ngoja, nataka nikuulize swali. What do you think about we are in 2021 and world inageuka, si ndio? Unafeelaje nikislide kwa DM nikwambie ni aje Muguna na kulike? What do you think about if a lady takes the initiative?
There's no problem, there's no problem because kila mtu ako na feelings.
Kuisha maneno. Sasa mimi I'm not backing down, eh?
Si
basi aje?
Bado alikuwa anaongea, bado alikuwa anaongea. Endelea Muguna.
Ngoja kwa baba ni
Hiyo sina nini mob za kusema. Nasema tu kila mtu ako na feelings. Same way boy ana slide in is the same way pia dem anaweza slide in kwa DM.
Umepe mdem hope. Tess, umesikia kitu Pilo amesema?
Hmm?
Pilo amesema,
Ati nimesema, sema tena. Nimezoea?
umesikia kitu Muguna amesema?
Mm?
Amesema ukam utaenda hata kuinvite lunch. Unasikia unapikiwa chakula unakula, alafu ya baadaye kumbe pia ni chakula.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Ah, ah, aienda hiyo haiendi haraka hivyo. Pole pole tu.
Ah, kitoweo,
Hiyo hapana.
kitoweo.
Hiyo sikubaliani nayo. Step by step.
Haya,
Okay, acha, let me ask another question ya off pitch.
hata
Muguna, saizi unajua kuna deals mob sana, kama tuseme kuna brand wanataka unaweza wa market, kuna brand wanaweza taka uwafanyie publicity. Wewe kama mchezaji unafanya nini kudevelop like social media platforms zako ndo opportunities kama hizi zikirise unaweza grab? Tuseme wewe kama mchezaji, wewe ni artist na watu wengi wanakufollow, unafanya nini kudevelop brand yako kama Kenneth Muguna?
I think first of all, mchezaji yote atakwambia it's challenging, especially in Kenya. Because ukiangalia mafans wetu, I think mostly they are not on these platforms, Instagram, maybe Facebook wana try, but all the same maybe I'll participate that much in these platforms.
Right.
Ukiangalia, to be honest, like TZ, it's a challenge to our fans. Ukiangalia venye wachezaji wao wako, even some of the big players there wanapata deals, advertisements nini, 'cause unajua for you to get vitu kama hizo lazima first of all lazima kuwe na followers.
Yeah.
Yeah, and then also you as a player lazima pia ukuwe na upige performance, of which pia itasaidia jina yako pia nini, kwenda juu zaidi na kubuild brand yako. So far imekuwa ngumu. I think advert yenye wachezaji wamefanya ni tu, mi yenye nimefanya ni tu ile ya BetSafe.
Yeah.
Yeah, of which hiyo pia ilikuwa somehow organized na club. It's not like nilikuwa approached outside the club, ilikuwa organized na club. So hapo pia ni challenging sana, but venye nimesema tu, hizi vitu ni polepole, you have to try. Mimi nikianza Instagram nilikuwa hata na chini ya 1000, sahii niko na almost 5000 'cause na post daily and gain followers maybe each and every day, maybe hata kama ni 6 ama 10 ama 18.
Yeah.
But I know with time maybe nitafika hapo place nataka.
Yeah, umemention TZ wako na a lot of following and a lot of their fans wako pia Instagram. Ukienda kwa pages za hizi big clubs za TZ utaona wako na a lot of followers ambao wanaofollow on Instagram. Challenge gani tuko nayo? Ni nini tunaweza fanya fans wa Kenya maybe wa come over to Instagram? Because a lot of people are using Instagram instead of Facebook. Ni nini unaweza fanya wewe kama tuseme for example, because you have 24 followers on Facebook, right? Kwa Facebook page yako. I think uko na around 24, 27, yeah.
Yeah, Facebook is 27, 27, 27.
So how can you get a bigger number? Utawezaje kuambia mafans wako pia uko Instagram ndio uweze kukuwa na hiyo following? Because hii Instagram is taking over the world.
I think hiyo ni swali ngumu, maybe mafans ndio wanaweza jibu kwa nini hawako kwa hizo platform zingine. But all again, si understand kwa nini hawako Instagram, because Instagram is just the same as Facebook, the same as Twitter. So and their players are there, especially ukiangalia sahi mostly players wako active Instagram more than Facebook. So but until now si understand mbona wako huko, because that's where maybe they can get to know more about their players, because it's about pictures, what. And so maybe I don't know. I don't know what I can say about them not being Instagram.
But okay, mafans wanafaa kuwa kwa hizi pages, wanafaa kuwa kwa hizi Instagram, Twitter, but then kwa hii part ya kumanage brand yako, uko na mtu ana manage page yako ama you just do it by yourself?
Yeah, niko nayo Facebook, niko nayo,
Yeah.
and maybe Instagram yangu ndo so far bado na manage.
Yeah.
But Facebook yangu nimeweka mtu.
Right.
And naweza manage Instagram yako if you don't mind. Tunaweza ongea hiyo baadaye.
Yeah, anaweza sema ni kama ana joke, anacheka, but then na niko sure unacheki like Baller Touchline ina reach close to 36,000 accounts weekly ama daily. So unapata in a week tuna reach like 110,000. So that could be a very good place to gain a lot of people to follow you kwa Instagram na help you build your brand, which is the main idea of Baller Touchline.
And then it's all about, yeah, sorry.
Yeah, I think maybe. Na nadhani idea poa, but it's something that maybe lazima pia mkae chini tuongee nini vitu kama hizo.
Right.
Yeah, that's true. Because it's all about how you post, the captions zenye unaweka, and you have to use your stories.
Yeah,
Stories ina reach a lot of people. And once in a while, lazima una promote. Ina cost a little bit, but una promote ina reach some people wenye hawayuko kwa circle yenye maybe uko around ama the people that follow you. And then you gain a few followers kila siku. You just keep building up. Sababu nikikuja sahi na endorsement, nikisema, okay, Baller Touchline tunatafuta brand ambassador, I'll try and find somebody with a bigger following and then someone who is influential, of which your Instagram is very active. At least there's a post from you every day and several stories. So just keep going.
thank you.
Muguna, niko nataka kuuliza story ya privacy. Hii privacy nimekuja kurealize nyinyi wachezaji, privacy ni kuficha madem zenyu. Kila mchezaji akuja hapa akizotuma na privacy ni kuhusu mdem zao. Kwa nini hampendi kupost madem zenyu nyinyi wachezaji? Nyinyi wachezaji.
I think hiyo ni feeling, si ati wachezaji. I think hiyo ni feeling yenye inafaa ikuje automatic.
Eh?
'Cause ukisema sisi wachezaji, but si kuna wengine si wanaweka watu wao kwa
Right.
Usijali, atani post soon. Usijali.
Wachezaji ni wawili wanaweka.
Sasa mi
Sorry?
sasa najibu on my behalf, siwezi jibu on behalf of watu wengine.
Eh.
Yeah.
Unajua kwa nini?
Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa yani ever since Baller Touchline ikuje, yani wote wamekuwa tu mandaki, wanahepa hivi punda. Walikuwa my love, my baby, manini, saa hii hakuna, zimeisha. So wewe nakuulizaje, unathinkaje about Baller Touchline?
About?
Hii Baller Touchline, hii show, hii page.
Ni show poa. Ni show poa cause ukiangalia wana help pia kunini promote brand ya wachezaji. So far wamefanya great job. Naweza sema 10 out of 10. So for me it's something positive because hizi ndio platforms maybe tulikuwa tuna lack kwa country. Unapata for you to kuweka kitu outside there ilikuwa ni wewe ndo lazima post, but unapata right now like kuna Baller Touchline, kuna nyingine like Dimba Crazy. So ni kitu poa sana, ni kitu positive.
As you know, me and Muguna, like apart from this show, we talk. So I had a challenge for him, and he still knows it. I hope anakumbuka that I lead his team towards the trophy this season. Kuna offer ina come his way, which is from me. Hopefully, at I make ikuje through.
I hope you're
So
Hiyo siwezi.
sending him to Norway.
Muguna, unataka kwenda Norway?
Huko nishaifika.
Unataka kwenda huko? Unataka kuwa mtu wa huko kabisa kabisa?
Sikufika, unataka kukuja kabisa kabisa sasa.
Sasa si lazima niko na shughuli, siwezi enda tu.
Wanataka ukuwe mtu wa huko permanently.
Ndio hiyo shughuli tunataka tupige.
Nikuwe
Ukuwe citizen wa Norway.
citizen. Haya, napenda Kenya. Napenda Kenya.
So, like, what I have a question, eh?
So
What are your dreams after you're done with your football career?
ama tuiweke after football, what happens?
I think so far. Ai, ni ngumu because ukiangalia sahii bado age bado iko on my side.
Of course, hautacheza milele, mimi na wewe tunajua.
Najua hata mi najua sitacheza.
Yeah.
Ukiangalia sahii maybe mostly niko focused on football because ukiangalia sijafika bado hata 30 years, so
Yeah.
nadhani towards the end I think nita realize inafaa nifanye nini, maybe coaching, maybe
So right now hauna anything off soccer.
No. Maybe right now na think tu nini naweza fanya by the time na play pia nini naweza fanya outside football.
Yeah.
But after retirement hiyo bado sijaanza kufikiria.
Hilo.
Yeah.
Kuna wachezaji watatu walichujwa team which siwezi mention hiyo team zao, but kuna wachezaji watatu walichujwa team before wachujwe kwa KPL, ilikuwa KPL. Before wachujwe waliambiwa ati hawa wana concentrate sana na business zao, which is mimi kwa nawajua wote vizuri, najua all players, najua coach vizuri, which is a lie. Wakienda grao time ya zoezi wako on time, na wakitoka kwenda kufanya vitu zao, wanafanya biashara zao. Una believe mchezaji akiwa na biashara nyingine nje inasumbua, itamsumbua upande ya kiwanja ama inasumbua performance yake?
Si believe so because ukiangalia like hata elite players maybe wanakuanga na business outside football. Hata wao wakina Cristiano, wakina Messi, wakina Neymar, ukiangalia wako na shughuli mingi sana outside football. And unapata maybe ametravel US, ametravel wapi, but unapatanga once Once maybe kama mchezaji form yako imeanza kwenda chini, then people huwa wana tend ku go back to what unafanya outside the pitch. Unapata like if you're not performing, wanaanza kusema, "Oh, umeconcentrate kwa biashara yako kushinda football," of which sometimes is not the case. Sometimes it's just that uko on your low moments, like usual. So hiyo ndo maybe kitu inafanyanga management ama menyako in charge of the performance kwa club, maybe anaonanga like this player achukuli football serious ama kitu kama hiyo. But me, I don't think if ina affect performance inside the pitch. I think it's just something like an excuse, or maybe you don't know, maybe sometimes even the player, kuna pia mchezaji unaweza pata maybe ana enjoy kufanya business more than football. So it's 50-50. Unaweza argue with both and with both sides.
Kuna another
Sasa kwanza ngoja, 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 Bwana Rukia ametaja kitu hapo, akasema pia kina Ronaldo na kina nani wanafanya vitu kwa kando, wanapost pia watu wao, lakini nyinyi mmeamua hamtaki kutupostia tujue mna date kina nani. Kuna player nilikuwa ngoja, kuna player niliongea na yeye kuna player niliongea na yeye akaniambia the reason why wachezaji wengi wanaficha watu wao ni juu siku ya mazishi, hapo ndio watu wao watapatana.
Mmeinsist sana. Mmeinsist sana.
Ni ukweli?
Kia mazishi azini.
Wako na watu tofauti, so wataki kuweka mmoja pale sababu then kuna wengine. So ikiwa kutatokea maybe bahati mbaya kuna mazishi, hapo ndio watajua na kumbe walikuwa wengi. Ni ukweli ama watu tu wameamua tu kuweka vitu zao personal private?
Hapo sasa sijui, because me on my side, mi niko very very clear with my life na career yangu. Niko very very clear with what I want and what I have.
So your personal life unaiweka outside of social media?
Sisemi like hivyo, but I think it's not just the time. Umejua pia kila kitu umejua iko na time. Kila kitu iko na, it's just like venye pia una plan maybe in the next 3 years unataka kufanya kitu fulani. It's just the same way also with social media. You can't just put everything.
Yeah, me in the next 3 years nataka kuona Muguna amekam Norway, so
Inshallah.
So
Bwana Rukia,
acha
Ngoja kidogo, Adwar.
hatukusikii,
Amnisikii?
tunakusikia saa hii.
tunakusikia, ongea.
Nakusikia, nakusikia.
Kuna issue kwa hivi PL yetu imekuwa ikisumbua sana, na to me, kwangu ni kitu very very painful cause kuna one close friend of mine ilimfanyikia hii mambo, mchezaji ampata injury alafu timu inamchuja. Tunaweza fanya nini hiyo mambo ishe Kenya?
Hiyo ni nini swali yangu hiyo?
Ni swali mzito.
Okay, acha nikureframie. Is it right that when a player is injured anadropiwa na team?
Let's say if it happens to me.
Yeah, ikikufanyikia na ni kwa line ya duty saizi na mi niko sure Gor hiyo kitu inafanyika.
Yeah, maybe wacha sasa niongee. Maybe sasa niongee on my behalf, because sipendi kuongeleanga kitu imefanyikia, because hujuangi situation ya mtu and at that moment.
Yeah.
Maybe seme kitu kama hiyo ikinifanyikia, of course na expect club kuwa on my side, because nimekuwa servant wao, nimekuwa nini wao, nimekuwa nikiwa serve for the past hizo nini hizo times. So time kuna injury, I think that's the same way inafaa pia kuserve at that moment. So inafaa maybe nitibiwe hadi nipone, then from there nipate, naweza sema tu Basically tu nipate tu support ya club. I think it's very, very important because ukiangalia at that moment pia players huwa wana go through a lot, especially mentally. Huwa unajua venye mental part of football hii iko.
Yeah.
It's inakwanga really tough times because unaangalia watu, wachezaji wenzako wanacheza, again watu wengine wana shine, watu wengine wana make headlines, and also it's a lot of pressure to you, especially wewe uko nje, and again also una find like ile support haiko, so it's not a good thing. Kuna situation fulani ilifanyikanga Bayern Munich. Nakumbukanga ule Martinez midfielder
Yeah.
aliumia almost 2 years, I think 2 to 1 year, then contract yake iliisha kaa bado alikuwa akona injury, then club ilimwongeza contract na ikamwongeza salary on top. Unaona vitu kama hizo ni vitu yani nafaa si pia huku home tunaona pia tunafanya the same thing. It's not like umeumia, contract yako pia ndio hiyo imeisha, pia tena bado unachujwa na injury zote, so utaenda wapi?
So wewe kama captain, kitu kama hiyo ikifanyika saizi kwa timu yako, utakuwa na voice ya kuongea na management waeke huo mchezaji ama hauna voice yoyote?
Hebu
Of course sometimes kuna vitu zikifanyika lazima pia uingilie kati, but at the end of the day lazima pia ukumbuke kuwa the final decision italie na management if cause umejua unaweza ingia ujam nao waambie wafanye hivi na hivi na hivi, but at the end of the day hao ndio watadecide kama wataifanya ama hawataifanya.
Yeah. Sawa, acha tukurudishe huko nje ya ground tena.
Kabla tumalize show, kuna swali niliuliza Instagram sikupata jibu. Nilikuuliza nikipotea njia nijikute kwa inbox, kwa DM yako, utanipatia namba nikuje nikwambia asanti kwa WhatsApp, eh?
Hiyo swali sasa ni ya off the pitch.
Muguna, hiyo swali ni easy sana. Sema tu yes or no.
Hapana, hiyo sasa ni swali ya off the pitch. Hiyo sasa si off the pitch.
Hiyo ni kuone kando.
Hiyo sasa ni off the pitch.
Huyu mdem namba
Eh?
Bwana Rukia, unasemaje?
mpatie tu namba. Hey, upewe namba. Waje kutusumbua. Unatuanga
Namba something asisome hapa, hatutaki watu wengine wakimkuta kwa WhatsApp.
Wakusomea namba pa.
Lakini si unajua sisi ni Baller Touchline, tukitaka namba tutapata na si kwa Adwar.
iko ni ati ape Adwar ruhusa akupatie basi.
Eh? Nitajipeleka.
Hey,
Muguna unanipea permission nimpe namba yako tukimaliza show saa hizi ama nimtumie saa hizi.
Najitambua.
Ah, wait, next question.
chap chap.
Stress tupeleke.
Anyway, now we've come to the end of the show, and as per usual, we usually give out credit to four people, but we're going back to down to two people. Tuna maswali mbili, moja on pitch na moja off pitch. Tuache Muguna atuulizie maswali,
Yeah, nataka tuulize maswali.
achague swali moja on pitch na moja off pitch.
Swali moja about mimi.
Z
Yeah, about wewe, inaweza kuwa pia about yeye, inaweza kuwa about anything on pitch.
about mchezaji, about Kenyan players, Kenyan football.
About Kenyan football.
Yeah.
Uliza tu nilikuwa navaa jezi namba ngapi nikiwa Western Stima. Hiyo si iko sawa?
Hiyo ni obvious.
Yep.
Hiyo watu wengi
Hiyo
Hakuna mtu anajua.
watapata.
Eh?
Is it the same? Si the same nenye unavaa sahi God?
Hiyo watu wengi si same.
Watu wengi hawezi pata. Si wewe ndio unajua. Wewe ndio ulikuwa na focus, wewe ndio ulikuwa una focus kwangu by that time.
So hiyo ni swali ya kwanza.
Haya, swali ya pili moja ya off pitch.
Off pitch.
Yeah.
Eh. Naweza kuulizia pia.
Off pitch. Maybe ulizie. Juu off pitch hakuna. Mimi swali nitauliza hakuna mtu anaweza pata.
Hebu uliza tusikie.
Hiyo.
Uliza. Hiyo ndo tunataka.
Hiyo ndo tunataka.
So mnataka swali rahisi ama ngumu?
Ama okay, to make this better.
Yeyote tu. Wacha kwanza aulize.
No, let me tell you, to make this better, saizi acha niangalie account ya Muguna ako na followers ngapi Instagram. Sawa.
Unaweza share screen?
Naangalia kwa simu yangu ingine, niko na simu mingi.
Okay, mi naweza share screen yangu.
Unakuanga Mjaluo wewe.
So Muguna ako na 5835 followers.
Wewe Ako na?
Hiyo ni ako na 5835 followers. Tuko na target ya kumfikisha 6000. Unanisikia?
Nakusikia.
5835 followers ni 165 followers away from 6,000.
So the person that atakuwa the 6,000 hey.
6,000 person. The 6,000 person anapata airtime worth 500 Kenyan shillings.
Yep.
Hiyo si ina make sweeter.
So we have Yep. So tuko na swali zetu mbili, and that is swali ya kwanza ni Muguna alivaa jezi namba gani akichezea Western Stima, and then the off pitch one ni ule mwenye atakuwa the 6,000th. Is that correct?
Right.
Mr. American person mwenye atafollow Muguna on Instagram anapata both, each one anapata 500 credit worth of airtime, sorry.
Yeah.
Do you have anything else to add, Bwana Rukia Tomadwar, before we wind up?
No, unless the guest has anything to say before we close the show. Muguna.
Me, what I can say is just continue supporting the local football. I think it's a good initiative, and the players needed this. So maybe with time, many people will come on board because unajua Wakenya tu wanategeanga tu mtu wa kwanza.
Right.
But if kuna something ishaanzwa, watu definitely wata chip in. Na with time maybe ita grow maybe to kitu big zaidi. So it's ni job poa mnafanya.
So mimi kabla umalize, mi naweza sema our guest unaweza enda kwa page yako uweke that part of the question where mtu wa 6000 kukufollow atapata hiyo credit.
Sawa sawa.
Najua uko na kwa story zako watu watakureach wengi, mtu ataleta the 6000 person kukufollow atapata hiyo credit from us. As long as uko na huo mtu wa 6000 kukufollow anakutumia hiyo message, tutamtumia credit. And then ukiwa Western Stima ulikuwa unavaa jezi namba gani? That's what we have.
Yeah, I'll keep you posted. Nita get namba yako and then nitakwambia.
Haya, sawa.
Kwisha, umeona amekubali, nitapata namba.
Kutoka kwa nani? Juu mimi sitakutumia.
Ananipatia, no, ananipatia mwenyewe. Sawa sawa, thanks so much Muguna.
Umeifo.
Okay, karibu.
Alafu utanitumia namba yako nikupigie tuongee.